Yes, here we go mdau wangu, bila shaka hujambo, buheri wa afya kweli kweli. Karibu, hii leo nitakwenda kukuonyesha jinsi ya kuweza kufanya installation ya Adobe ama Master Collection ya Adobe. Unapokuwa tayari usha download Master Collection yako katika website za Adobe ama pengine umetumiwa Master Collection katika hard disk yako, sasa unataka uje uifanyie installation katika kompyuta yako, desktop ama laptop. Utafungua hiyo diski ambayo umeweza kuweka hiyo Master Collection, kama ni diski ya kompyuta ama ni external disk. Kama mimi hapa nimeweza kui-download ama nimeweza kutumiwa Master Collection katika external disk yangu, local disk E. Kwa nitakuja hapa, nita double click, nitafungua ili iweze kufunguka yale mafaili ambapo nitakuta ile Master Collection. Mimi nimeenda kuchukua Master Collection ya mwaka 2020. Kwa hiyo hii hapa Adobe Master Collection CC mwaka 2020. Na zinakuwa ni Adobe Master Collection CC kwa sababu sasa hivi Adobe inaitwa Adobe Creative Cloud. Manake Adobe Creative ndo C ya kwanza, Cloud ndo C ya pili. Zamani zilikuwa zikiitwa Adobe Creative Suite, manake Adobe SCC. Hiyo ilikuwa ni tangu miaka hiyo ya 1990s, lakini ilipofika mwaka 2013 ndio zikaweza kubadilishwa majina na zikaitwa Adobe Creative Suite, ndio maana ya Adobe CC. Kwa hiyo mtu akikwambia na fanya kazi katika software ya Adobe CC, maana yake jua anafanya kazi katika software ya Adobe ambayo ni kuanzia mwaka 2013 mpaka kufikia hii miaka ambayo tuko nayo hivi sasa 2024. Sijajua pengine huko 2025 ama 27 wanaweza wakabadilisha, sijajua. Lakini mpaka sasa hivi mtu akikwambia natumia Adobe CC, maana yake ni Adobe ambayo kuanzia mwaka 2013 kwenda mbele. Kwa hiyo hata mimi hapa ningekuelekeza kupitia Adobe 2024 ungenielewa, kwa sababu zote ni Adobe CC. Sasa tayari nitafungua ile Master Collection yangu hii, nita double click itafunguka. Ikishafunguka kama hivyo, ambacho nitakwenda kukifanya, nita double click tena hapa itafunguka hiyo Master Collection. Kwa hiyo unawait kidogo ifunguke. Zikifunguka kama hii ya 2020 inafunguka katika mtindo huu, nyingine zinafunguka tofauti, ila nitakuelekeza njia nzuri tu za kuweza kufungua ambayo ni general, zote zinafunguka katika njia hiyo. Kufunguka hivi mara nyingi ni option sana, kama hizi Adobe za mwaka 2020, 19 nadhani zinafunguka hivi. Lakini Adobe ya mwaka 2024 haifunguki katika mfumo huu. Yaani inamaanisha ile setup yake ukishaifungua, kile kitendo cha kuja hapa katika hii local disk na kusema Adobe Master Collection, ukifungua hivi itafunguka, lakini hii Adobe 2020 ile neno unaweza usilione. Kwa hiyo kama ni Adobe 2024 unaweza usione hii. Utaona tu labda Adobe Master ama sometime tu unaona Adobe. Kwa hiyo kama hapo ukiklik Adobe 2020 zitafunguka hivi. Maana yake nini? Hapa una uwezo wa kufanya installation ya software ya Adobe moja moja, software moja moja. Mfano Adobe After Effects unaweza ukaifanyia installation kipeke yake. Kwa hapo nikisema nafanya installation, maana yake nitakuwa nafanya installation ya Adobe peke yake, Adobe After Effects peke yake, sawa? Kwa nitarudi. Kwa mfano kama nataka Adobe Audition peke yake, nita double click tu hii, then nitafungua na hii, nita double click na hii. Hii ndo setup hiyo unayoiona hapo, na imefanya kuandikwa setup. Kwa hiyo itafunguka kama hivi, itaniambia unataka kufanya installation, ukisema yes maana yake umekubali. Kwa mimi nita cancel, nitasema quit, sawa? Nita quit maana yake nimekataa. Kwa hiyo hiyo ni njia nyingine. Unaweza ukafungua pale katika Adobe ukawa unataka moja moja. Kwa hiyo ukiklik hii maana yake unafanya installation Photoshop peke yake. Sasa tuje tufanye installation ya general ambazo Adobe nyingi huwa zinafunguka katika mtindo huo. Kwa hiyo ikishafunguka kama hapa, una uwezo wa kuja Adobe Master. Kama huoni Adobe Master, utatafuta tu sehemu ambayo imeandikwa setup. Kwa kama hapa katika Adobe Master, mimi nita double click Adobe Master, itakuja hii setup. Maana yake hii setup ni setup ya general Adobe zote, sawa eh? Hii ni setup ya Adobe zote ambazo ziko humu. Kwa hiyo nita double click, nikisha double click ili nipate ruhusa ya admission kuweza kufungua. Kwa hiyo itaniambia, "Do you want to allow this app from unknown publisher to make change to your device?" Na yenyewe ni setup ex. Kwa nitamwambia yes. Nikimwambia yes itafunguka hapo. Ikishafunguka kama hivi, hii ni software ya mwaka 2020. Kwa utazikuta Adobe zote ziko hapa. Adobe zote utazikuta ziko hapo, na wana jumla ya Adobe 17 katika hii setup ya mwaka elfu mbili na 20. Unaona wana setup, wana software 17, wengine wanakuwepo na 26. Kwa sijajua inakuwaje, labda unakuta hii setup ina 17, nyingine ina 26, hamna shida. Lakini sometime ni kwamba wale unaokuta kama kuna setup labda 26, unakuta Photoshop imejirudia. Kuna Photoshop yenye GB 32, alafu unakuta hapo hapo kuna Photoshop yenye GB 64, yenye bit 64, kwa sababu hizi kompyuta zetu wakati unafanya window kuna nyingine zinakuwa window yake ina biti 32 na nyingine inakuwepo na biti ya 64. Kwa hiyo ndio maana hata hizi software wakati wanazitoa wanawekaga zile bits, kwa sababu ukichukua software ambayo ina bits 64 ukaingiza kwenye kompyuta ambayo ina window ya bits 32, unaweza isifanye kazi. Kwa hiyo pia unatakiwa ujue kompyuta yako ama window yako ina bits ngapi ili mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo kama mimi kompyuta yangu bila shaka kabisa hii ina bits, window yake ina bits 30 na ina bits 64. Unaweza ukaminya window R. Ukishaminya window R ili ujaribu kuangalia hiyo bit, kwa nita click, nitaandika ile neno dxdiag, then nitasema okay, nitaliandika hili. Nimeminya window R ikafunguka hii dialog box, then nikaandika ile neno dxdiag ili niangalie window yangu ina bits ngapi, ili kule wakati nafanya setup ya Adobe ya hizi Adobe nichukue Adobe husika. Kwa nitasema okay. Nikishasema okay itafunguka kama hivi. Utangoja kidogo iload. Utangoja kidogo itaload, lakini itakuja. Hii hapa imekuja. Kwa hiyo utakuja hapa utaanza kuangalia, utakuja hapa operating system, window yangu ni 10 Pro ina 16 bit. Kwa hiyo mimi kule kwenye kufanya installation ya Adobe inanibidi mimi nichukue Adobe ambayo ina 16 bit, lakini mimi pia nitakuwepo na advance ya kuchukua Adobe ambayo ina 32 bit, kwa sababu kama ikiwa kompyuta yangu ina 16 bit window yake, maana yake ina uwezo wa kufanya Adobe yenye 32 bit ina uwezo wa kufanya kazi, lakini pia hata Adobe yenye 64 bits ina uwezo wa kufanya kazi. Tofauti na yule ambaye kama hapa tungekuta window yetu ina 32 bits, maana yake ingekuwa ni ngumu sana wewe kufanya installation ya Adobe ambayo ina bits 64, isingefanya kazi. Kwa mimi nitakata, nitarudi hapa kuendelea na kile ambacho nimekianza awali. Nikisharudi kama hapa tayari nitaendelea tu na kile ambacho nilikianza. Kwa hiyo hapa utakuta zile software zote zipo za Adobe, lakini hapa inakuonyesha wana idadi ya software 17. Kwa mimi nitaminya deselect. Unaona huku tayari kuna tiki huku, kuna tiki zimewekwa huku, Adobe Audition ina tiki, Bridge ina tiki, Character Animators. Kwa mimi nitasema deselect. Kwa hiyo zile tiki zote zitaondoka, then mimi nitaanza kuchagua software gani ambayo nataka niifanyie installation. Kwa kama ni Adobe After Effects nitasema Adobe After Effects naihitaji, Adobe Audition mimi naihitaji, sawa. Nasema pia Adobe Dimension, lakini acha niache. Nasema Adobe Illustrator naihitaji kwa wakati huu, lakini pia nasema Adobe InDesign mimi pia naihitaji kwa wakati huu, lakini pia nitarudi hapa nitasema kwamba Adobe Photoshop nitakuwa naihitaji kwa wakati huu, sawa. Lakini pia Adobe Premiere Pro nitakuwa naihitaji kwa wakati huu niweze kuitumia. Sasa katika hii setup hii hawajaonyesha zile bits, lakini kuna setup nyingine za Adobe. Unakuta Adobe kama setup ambazo utazikuta zina Adobe 26, maana yake utakuta katika zile Photoshop unakuta moja imejirudia, inakuambia hii ina 16 bit na hii ina 32 bit. Kwa hiyo utakuwa una select. Kwa hiyo hapa hawajaweka bits, lakini kompyuta yangu mimi kwa kuwa ina bits 64, hata ingekuwaje mimi ningekuwa na uwezo wa kuzitumia kwa sababu bits nyingi za Adobe ni 64 na 32. Kwa hiyo baada ya kuwa nisha select na nionyesha mpaka hivi sasa Nasibu umeselect Adobe 6 katika 17. Kwa hiyo mimi nitafanya installation ya Adobe 6 ambayo ni ipi na ipi, ambayo ni After Effects, Audition, Adobe Audition, lakini pia nimefanya Adobe Illustrator, nimeselect Adobe InDesign, nimeselect Photoshop pamoja na Premiere Pro. Baada ya hapo mimi nitasema continue. Ukishasema continue, basi utawait kidogo ili iweze kulodi.
Na hapa itachukua muda kuweza kufanya installation, inaweza ikachukua walau hata nusu saa, inategemea na idadi ya zile software ambazo wewe umeweza kuzifanyia installation. Kwa hiyo hapa inaonyesha hii ni software namba 1 ambayo ni After Effects, ndio inaanza kufanyiwa installation na asilimia zake mpaka hivi sasa zinaenda mbio kama hivyo 10. Kwa hiyo ikimaliza hii itafuatia Adobe nyingine mpaka zikiwa zinakamilika zote, basi hapo ndio utakuwa umeweza kufanya installation ya Adobe zako. Kwa hiyo tungoje hapa, then nitakuja kukuonyesha jinsi ya kuzilocate ama kuziweka hapa chini katika huu ufito huu, jinsi ya kuweza kuziweka hapa katika taskbar. Kwa hiyo tuwait kidogo ziweze kukamilisha, then mimi nitarejea kuja kukuelekeza jinsi ambavyo sasa tunaweza tukazilocate. Kwa hapo ndo zinafanya installation. Sasa hapa tayari inaonyesha kuwa tayari software zote zile 6 ambazo tumezitaka zishakubali. Kwa hiyo ukishakamilisha ule mzunguko, yenyewe itakuletea kama hivi huu ujumbe, itakwambia After Effects tayari, lakini pia itakwambia Audition iko tayari, vitu kama hivyo. Your installation is complete and these application are ready for use, are ready for use. Kwa hiyo ziko tayari kwa ajili ya matumizi. Kwa mimi nitasema close. Sawa, nikishasema close, ukishafanya hivyo utazikuta pale katika desktop yako zimetokea hizi hapa. Sasa wewe cha kufanya ni nini? Maanake hizi ni shortcut. Sawa, sometime hazitokei, lakini pia haipendezi sana kuziweka hapa. Kwa hiyo una uwezo wa kuzidelete, una uwezo wa kuzidelete, ukaselect moja moja ukadelete hizi shortcut, ukasema staki zijae hapa katika desktop yangu, utakuwa una delete hizo shortcut kama hivi ambavyo nafanya mimi. Sawa, ukiona tu kijimshale kama hichi ujue hiyo ni shortcut ya software. Kwa hiyo uta click hii, uta delete zote. Baada ya hapo utakuja hapa chini hapa katika search bar utaandika tu Adobe. Kitendo cha kuandika Adobe zitatokea baadhi. Kwa wewe utachukua Adobe Photoshop, uta right click, utasema pin to taskbar. Maana yake unaiweka hapa chini hii hapa. Kwa hiyo nime right click, nimepin, imekaa katika upande ule pale wa taskbar. Kwa una uwezo wa kuiclick ukaisogeza sehemu ambayo unataka. Hiyo hapo ni Adobe Photoshop hii hapa. Then utakuja tena hapa utaandika tena labda Adobe kama vile ambavyo umefanya mara ya awali. Sawa, utaandika Adobe. Itatokea tena Photoshop kwa sababu ushaichukua. Uta right click kwenye Premiere Pro, utasema pin to taskbar, utaiona hii hapa tayari. Utakuja kwenye Adobe Illustrator, uta right click, utasema pin to taskbar, ile pale ishaka bado Adobe InDesign. Kwa utaandika pale Adobe, then utasema in. Kitendo cha kuandika in yenyewe itatokea, uta right click pale, then utasema pin to taskbar, utakuwa tayari ushaweka. Sasa utakuja tena utaandika Adobe, afu utaandika Audition. Audition itatokea pale, utapin to taskbar. Zile Adobe zako zote utazipin katika taskbar. Bado Premiere Pro. Sasa hapa utakachokifanya, utakuja hapa katika Adobe. Kwa tumebakisha Adobe gani? Nadhani Adobe After Effects. Kwa utaandika tu Adobe, utaweka A, hii hapa itatokea Adobe After Effects. Uta right click then utasema pin to taskbar. Kwa hiyo zitakuwepo pale katika taskbar yako. Baada ya hapo utakata hii. Utakuja katika taskbar hapa, una uwezo wa kuzipanga vizuri sasa. Kama hii FL yangu nitaiweka katika eneo hili, nitaiweka hapa. Then nitachukua Adobe yangu After Effects hii, nitaiminya mara mbili, una double click then unaiburuza. Au sasa hizi ngoja niziweke kwa hapa. Kwa hiyo utaifuta, yani hii naileta hapa zikae hivi. Then nakuja nachukua na hii Photoshop naileta labda katika eneo hili hapa. Mpaka hapa unaweza ukachukua Audition hii ukaileta mpaka katika eneo hili. Hapo itakuwa tayari umeshafanya installation ya software zako tano: Premiere Pro, After Effects na InDesign, Photoshop na Adobe Audition. Baada ya hapo utakuwa umemaliza na una uwezo sasa wa kwenda kuanza kutumia kwa kukliki software yako husika. Jina langu ni Nasibu Khan, a man from Try to See, lakini pia ni mwamba kutoka The Safe Hand Graphic Designer. Yapo mafunzo ya Adobe Photoshop, Adobe Premiere, Adobe Illustrator na Adobe Audition, Adobe InDesign, yote yanapatikana hapa kwetu. Tu DM ama tutafute kupitia nambari 065525 1178. Sina la ziada mpaka kufikia hapo. Bye bye. I think umeenjoy na umeelewa. Kama hujaelewa unaweza ukarudia tena kile ambacho nimekielekeza, utakuwa umetisha sana. Bye bye.